Nendeni, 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 watakuja wenyewe, nendeni. Oya.
Zunguka, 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 twende. Aha. Makofi na vigelegele kwenu. Aha. Sasa haya, mliotangulia mbele, tafadhali elekeeni sehemu za kukaa. Tafadhali walimu, elekezeni sehemu wanayopaswa kukaa.
Ambazo zinatumika kwa majumbani. Kwa mfano, unaweza ukaweka chupa zile zilizotumika za soda zamani, unaweza pia ukaweka zile karatasi begi ambazo zimetumika. Zile tunashuku kwamba ukishamaliza unaweza ukapeleka ukaziuza zikakupatia kipato kama pesa na maisha yakaendelea, ukapata pia ukatunza mazingira na afya ikaendelea kwa vizuri. Tuna ndoo yetu ya pili ambayo ni njano. Kwa nyumbani, kama umetenganisha ndoo yako ya pili au boksi lako la pili, utaweka takataka ambazo ni mbichi ambazo zimetumika. Kwa mfano jikoni umemenya maganda yale yanayobaki, vyakula vilivyobaki, utaweka kwenye ndoo yetu hii hapo ya pili. Hii tunashuku kwamba ukishamaliza unaweza unapoenda kule kuzitupa, zinaweza zikatumika kama mbolea zikioza, kwa sababu zinaoza. Ndoo yetu ya tatu tumeweka nyekundu kumaanisha kwamba tunaweka zile takataka ambazo ni hatarishi. Kwa mfano, mara nyingi nyumbani tuna vyuma, zile bati, matakataka ambayo kwa mfano kutoka kwenye hizi electronic source tunaweza tukaweka humu vifaa vya umeme ambavyo vimetumika. Kuna watu kama wanao tuseme vitu vya dereva wananunua, unaweza ukaweka. Pia tumeweka huko kwenye nyekundu kwa sababu ni hatarishi, utatenganisha kwa ajili ya familia, kuna watoto tunajua, kwa ajili ya utunzaji mzuri usiwaletee athari. Pia kwenye projekti yetu tunapenda kwa kutoa ushauri kwamba kupunguza utumizi wa zile mifuko ya plastiki, kwa sababu tunajua ile pale haiozi kwa haraka. Kwa tunashauri kutumia ile mifuko, kwa mfano ile mifuko ya kaki inatengenezwa sasa hivi, wanaweza kutumia kwa sababu inaweza kutumika kutengenezea bidhaa nyingine itumike, kwa mfano mikaa ile ya kutengeneza karatasi na bidhaa nyingine. Asante. Kama kuna swali nakaribisha. Container ice cream, kwa mfano ile kwa sababu ile ni plastic, unaweza ukaitumia tena ukaweka kwenye ile ya kwanza, kwa sababu tunatunza ile principle ya kwamba ya reuse, recycle and recovery. Yeah. Ambapo kwa hospitali tuna maintain ile IPC katika kutupa kwenye mambo ya waste segregation, tuna maintain ile IPC. Kwa nyumbani tumeona tukifanya hivyo kidogo itasaidia kwenye upande wa afya, Tunaweza kufanyia kwa mfano
Katika kipindi hii tunahusisha na kupima uzito, urefu pamoja na blood pressure na kupatiwa elimu kuhusu ya uwiano wa uzito na urefu. Pia katika meza hii kuna meza inahusika kwa ajili ya rekodi. Baada ya kupima uzito na urefu, tunafanyiwa rekodi kuweka kwenye vitabu vyetu vya kumbukumbu. Sawa, unakaribishwa kupima urefu na uzito. Na mbele yako ni wanafunzi, tukianza hapa anafahamika kama Kasimiri, huyu ni Yohana, Elias Kakule, Angela, Fortis, Alexi, Winfrida, Mkude. Hii la kupima uzito, kupima urefu pamoja na kupima pressure. Karibu sana.
Karibuni sana. Hiki kinaitwa sphygmomanometer. Basi tunakiweka kwenye mkono wake wa kushoto kwenye msuli ili kitu tunapima kwenye mkono wa kushoto tunapendelea kwa sababu ni upande ambaye mapigo ya moyo yapo, yaani damu inasafiri kwa urahisi. Kwa hiyo tunapima kwa upande wa kushoto, tukishaiweka hii basi tunaifunga na tunahakikisha kwamba hii imekaa katika upande ambao mshipa wa damu upo. Alafu kinachofuata tunaijaza upepo. Tukishaijaza upepo, basi tunaangalia presha ya juu na presha ya chini, kisha tunaweza kupatia majibu yako kama una presha au presha yako kwa kawaida. Karibuni sana.
Kwa kifupi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeweka hii pati kwa sababu tunajua katika Wizara ya Afya tunasisitiza kwamba kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tumeona kwamba ni bora kuweza kwa wale ndugu wamekuja kwa ajili ya sherehe ya wahitimu waweze kupita na kuweza kupata hiyo huduma. Asante. Kwa kifupi ndio hivyo, tunaweza tukarudi kwa